Ni muda muhimu na wakati uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu zaidi kuweza kujadili na kuzungumzia masuala yaliyokuwa yanaleta ukakasi na yenye msingi hapa kuhusiana na soka la nyumbani Tanzania. Mimi ni kukaribishe kwa umakini zaidi, ukaribu na weredi wa hali ya juu kuweza kutazama na kuzungumza, kufanya majadiliano ya kina kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakivumishwa ama kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa moja kwa moja kwa yeye ambaye tayari umeshajiunga nasi, nikwambie tu ni vyema na kama bado huja subscribe hakikisha kwanza kabla hatujakupa habari kuhusiana na Mayele na yale mazito ambayo yanajadiliwa hivi sasa, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa mdau wa kwanza kupata habari zote tutakazokuwa tukikisogezea hapa, ili wewe upate kujifunza na kuelewa mbinu, tekniki pamoja na kila kitu ambacho huwa kinatumika kwenye burudani zetu pamoja na michezo. Sasa mchezaji Mayele ni miongoni mwa wachezaji waliowahi kudumu ndani ya klabu ya Yanga na kujitengenezea hatua kubwa za kimaendeleo, lakini na majina yaliyokuwa yenye ufahari na kuwa ni kipenzi cha watu wengi. Mayele alifanikiwa kuzishika hisia za mashabiki vilivyo mpaka ikafikia kipindi mpaka watoto mitaani walikuwa wakitumia ile staili yake ya ushangiliaji pale ambapo anapokuwa akipachika mabao kwenye mechi fulani ama mechi ambayo atakayokuwa ameicheza. Sasa swala la Mayele kuweza kurejea klabuni Yanga limekuwa ni gumzo na jambo ambalo linazungumzwa na kupewa nafasi kubwa sana watu kuweza kulijadili na kulichimba kiundani. Sasa bado mambo yapo katikati, hapaeleweki kwamba je, aidha haya yanayozungumzwa moja kwa moja yana ukweli gani ndani yake na mengine yanayozungumzwa yana ukweli upi. Sasa hapo ndipo ambapo tunasubiri tuone kocha wa Yanga atazungumza nini kuhusiana na hili ama Ally Kamwe ataongea jambo.